Hujambo ndugu mpenzi mtazamaji, na karibu tena katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy TV Network. Na leo tena nipo naye Mr. Emmanuel Hamisi, lakini ukiwa nami Baraka Tossy. Na tupo katika somo la 6 ambalo lina kichwa kinachosema adui aliye ndani. Na kabla hatujaendelea, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru kwa ukuu na wema wako. Tazama muda huu tunapojifunza na kusikia maneno kutoka kwako. Fungua akili zetu, tusaidie tuelewe, katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Naam. Fungu letu la kukariri linatoka katika kitabu cha Yeremia 17 fungu la 10. Nalo limeandikwaje kaka Ima?
Linasema, mimi Bwana na uchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake.
Asante sana. Mimi Bwana na uchunguza moyo na vijaribu viuno.
Viuno.
Kaka Ima, kwanza tukianza na kichwa chetu cha somo katika juma hili ambacho kinasema adui aliye ndani.
Naam. Ndani.
Nini ambacho kinakuja akilini mwako unaposikia tu hii sentence kwamba adui aliye ndani?
Okay, adui aliye ndani maana yake ni adui ambaye yuko karibu na wewe. Unaweza akawa ni adui ambaye ni mtu, ile inawezekana pia ni adui nafsi yako mwenyewe ukawa ni adui yako.
Kwa maana yake hapa kuna vitu viwili. Kuna adui, kuna ndani.
Anaweza yani wewe mwenyewe unaweza ukawa adui wa maisha yako. Kwa hiyo unaweza ukatafuta adui nje ya kwako wewe, kumbe wewe moja kwa moja ndo adui.
Adui.
Lakini pia ni kwamba adui anaweza akawa mtu ndani, aidha ndani ya familia yako, ndani ya jumuiya, ndani ya kanisa, ndani ya darasa, ndani yani kwenye jumuiya fulani ambapo unaweza ukawaza kama tuko pamoja na mkawa na lengo moja, mkiwa mnapambana juu ya hilo lengo lifanikiwe, mkijua ya kwamba humo ndani hamna adui kwa sababu mna lengo hili moja. Labda wale wanaowapinga ndo wanaweza wakawa maadui wa nje sasa.
Maadui
Kumbe adui anatokea humu ndani sasa.
ndani. Hayuko mbali, yuko ndani.
Hayuko mbali.
Na of course hiyo kitu huwaga inaumiza sana pale ambapo unatambua kwamba tupo katika umoja, katika maamuzi fulani, lakini kumbe kuna watu humo humo hampo pamoja.
Yeah. Mm-hmm. Haya, hamko pamoja.
Na wao ndio wanaokuwa wa kwanza kupandikiza mbegu. Inawezekana kama ni kwenye kanisa, wanaanza kusambaza mbegu mbaya kwa washiriki na vitu kama hivyo.
Mbaya.
Kanisa linashindwa kuendelea kwa sababu kuna maadui walio ndani.
Ndani.
Sasa juma hili tunaona wana wa Israeli wanakutana na changamoto ambayo inawaumiza sana, na hapa wanakutana na adui aliye ndani.
Ndani.
Na hiki kipindi kama hiki kinawasikitisha sana kwa sababu wanaenda kupigana vita na watu wa Ai, lakini wanapigwa, na hii yote ni kwa sababu ya nini? Adui aliye ndani.
Aliye ndani.
Juma hili tutaangalia kinaganaga huyu adui aliye ndani ni yupi na namna gani tunaweza kumwangamiza huyu adui aliye ndani.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Juma hili pia tutaangalia sana juu ya masuala ya maagano, kwamba namna ambavyo tunapoenda tofauti na agano fulani ambalo tumeagana na Mungu, basi matatizo na changamoto nyingi zinakuja katika maisha yetu. Tukianza na mada ya kwanza kabisa ambayo inasema uvunjaji wa agano. Kaka Ima, karibu.
Asante. Mimi kabla sijafika hapo niongee kidogo kuhusiana na fungu kwamba yeye ni Mungu anayeuchunguza moyo.
Naam.
Mara nyingi huwa tunaishiaga hapo ili fungu. Kumbe linaendelea na anasema kwamba na kila sasa akishachunguza moyo, akajaribu viuno, yeye anampa kila mtu kutokana na matunda ya matendo yake.
Yake.
Kwa hiyo kwenye adui aliyeshinda, aliye ndani, tunaenda kumwangalia mtu mmoja anayeitwa Akani ambaye alikuwa ndani.
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo kuna process pale tutaangalia namna ambavyo Mungu alimchunguza na mwishoni akapata matunda ya matendo yake.
Yake.
Na tunapoendelea tu niseme kwamba kwa mtazamo anayetuangalia na kutufuatilia ni kwamba ni hatari sana adui akitokea ndani. Ni hatari sana adui akitokea ndani akapenya kwa wanandoa, yani wawili akawepo mmoja adui. Ni hatari sana shetani akipenya ndani kuliko akitumia watu wa nje. Kwa hiyo adui wa ndani ni hatari sana.
Watu wa nje sana.
Sasa huyu adui alipatikanaje kwa taifa la Israeli? Ndio tunaenda kumwangalia kwamba uvunjaji wa agano. Mungu ni Mungu wa maagano, ni Mungu wa agano na anaheshimu sana agano lake.
Naam.
Tumeona maagano huko ya Wagibeoni na nini, vyote huko tumejifunza. Sasa Mungu alipendezwa kuona watu wake wameshika maagano waliokuwa wameweka. Wana wa Israeli waliweka maagano na Mungu, na ilikuwa ya kwamba ili washinde lazima waende sawasawa na maagano ambayo walifanyaje?
Waliagana.
Waliyaweka. Na kufanya tofauti ni kushindwa katika vita. Sasa hapa panaonekana kuna mmoja anayevunja agano. Moja hapa wanaingia wana wa Israeli katika vita na nchi moja ya Ai. Yaani ni herufi mbili ambazo tunasemaga ni herufi gani hizi?
Irabu.
Vowels. Si ndio hizo? Mbili tu ila zinawashinda Israeli. Na anaeleza sababu za kushindwa ni mbili. Moja ni kujiamini kupita kiasi.
Kupita kiasi.
Lakini cha pili ilikuwa ni nini?
Dhambi ya Akani.
Ni dhambi. Kwa hiyo moja, walijiamini kupita kiasi. Na anasema hivi, kwa sababu ya kujiamini kwao wakaondoa umuhimu wa kumuuliza Mungu na kupokea maelekezo kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Wewe nadhani unaweza hata wewe ukakumbuka kipindi unaingia kwenye mtihani ambao unajua huu mtihani bwana hauna shida sana.
Lazima nifaulu yani.
Unaweza ukasahau hata kuomba. Ila kwenye mtihani ambao ni mgumu haujiamini kabisa, hapa bila nguvu ya Mungu sitoboi.
Stoboi, unaogopa hata kufunua karatasi.
Yani kabla hujafungua unapiga ombi la rohoni kwanza, unaona? Lakini kwa mtihani ambao unajua ni mrahisi, unakumbuka swali la tano, sijaomba, ndio unakumbuka, unaona?
Ushaanza
Sasa kujiamini kupita kiasi kuna hasara kwenye maisha yetu.
Yeah.
Kujiamini ni vizuri, lakini tusipite kiasi. Kwa hiyo wao wana wa Israeli walijiamini kupita kiasi, wakamsahau Mungu, wakategemea nguvu zao wenyewe.
Labda kabla hujafika mbali hapo kwenye kujiamini kupita kiasi, nadhani hawakujiamini tu kwa sababu ya ushindi labda ambao wameuona huko nyuma. Ni kwa sababu ya ukubwa wa nchi ya Ai. Nchi ya Ai ilikuwa ni ndogo sana.
Ni ndogo sana, ni ndogo.
Kwa hiyo wao walivyokuwa na jeshi lao la wana Ai lilikuwa ni dogo sana. Kwa wakaamini kabisa pale.
Watu wachache kwamba hapa tunatoboa. Sasa hicho ndo kiliwafanya wakaacha kumtanguliza Mungu mbele, wakajiamini wao.
Yeah.
Hilo lilikuwa ni kosa la kwanza. Na hivyo ndugu, ni kwamba kila hatua tumtangulize Mungu.
Amen.
Yaani haijalishi kwamba tuna pesa, tuna nini, kwamba tunaweza kufanya chochote. Hapana, tumtangulize Mungu kwa kila hatua.
Amen.
Magumu yanayoleta faraja tumtangulize. Lakini ya pili sasa ni ile dhambi ambayo ilikuwa ni uvunjifu wa agano.
Yeah, I can.
Akani anaingia katika dhambi ya kufanyaje? Ya kutamani. Na hapa mwandishi ameturudisha kwa dhambi yake inafanana na ya Hawa, kwamba Hawa aliona mti ya kuwa ni unapendeza, watamanika kwa chakula.
Yeah.
Huyu Akani yeye aliona vitu ni vizuri, zile nyara zile, akaona kumbe hapa ni vyema, wakafanyaje?
Ninapendeza.
Akatwaa. Kwa hiyo lile kosa lilikuwa ni kubwa, likagharimu Israeli yote. Na kwa nini linagharimu Israeli yote? Anasema ya kwamba agano ambalo Mungu alikuwa anaweka ni kwamba alikuwa anaweka kwa taifa na kwa mtu mmoja mmoja, kiasi kwamba angevunja mmoja, madhara yangekuja kwa taifa zima.
Nzima.
Kwa hiyo alitaka kuwafundisha umoja katika uaminifu, kwamba wawe waaminifu, kwamba mmoja akileta shida basi taifa lote linaweza likapata tabu.
Shida.
Maana yake ni kwamba kila mmoja alitakiwa kumwangalia mwenzake kuhakikisha anatenda mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Asante, ninaweza kuishia hapo.
Amen, amen. Sasa nashukuru kwa sababu umeelezea kinaganaga hapo. Nilitamani sana uelezee na dhambi ya Akani, uunganishe hapo hapo. Unaweza ukaiunganisha ukaielezea.
Okay, dhambi ya Akani moja ni dhambi ambayo imepitia kama hatua nne hivi, tano. Dhambi ya Akani ilikuwa ni dhambi ya tamaa. Na dhambi ya tamaa ni mbaya sana. Kwa nini? Tafasiri yake ni kwamba Mungu anatuzuia katika kwamba yani tamaa ni kutokuamini, ambako kunatufanya sisi tuone ya kwamba Kiasi kwamba Mungu amezuia vitu ambavyo ni bora kwetu, ambavyo tukiviangalia tunaona ni vizuri, lakini kwa nini Mungu amefanyaje? Ametuzuia.
Ametuzuia.
Ni kama vile Hawa alivyoona ule mti ulivyo mzuri unapendeza. Sasa ile tamaa ni kwamba hakumwamini Mungu, akaona kumbe Mungu ni mbaya.
Sasa kabla hujafika hapo, natamani tujue ilikuwaje.
Kumbe
Yaani huyu Akani alikuwa ni nani na wakafanyaje, akaanza kutamani wapi, ni nini? Yaani katika natamani tupate katika hiyo, kwa sababu kuna mtu hapa nadhani huenda ajui kabisa hata tunaongelea nini.
Akani alikuwa mmoja wa wanajeshi wa jeshi la Israeli waliokuwa wanapigana.
Sawa. Sawa.
Unaona? Sasa maelekezo ya Mungu ilikuwa ni kwamba kila nyara waliokuwa wanaiteka ilikuwa imewekwa wakfu kwa Mungu. Unaona? Yaani vitolewe kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Sasa Akani anafika anakuta nyara nzuri kwa hao watu wa nini? Wa Ai. Unaona? Anavyokuta vile vitu akavitamani. Hapa amesema kuna joo zuri, nini, zuri akatamani. Sasa ile tamaa ikamshawishi kuiba. Alivyoiba akaenda kuficha kwenye nyumba yake huyo Akani.
Wakati huo aliambiwa asichukue kitu chochote.
Asichukue kitu chochote, ila yeye akachukua akaiba. Sasa hapa ameelezea hatua kama ngapi za kosa lake. Kosa la kwanza, alivuka mipaka. Mipaka aliambiwa kwamba hivi ni vya Bwana, hutakiwi kuchukua. Kwa hiyo tunapochukua vitu vya Bwana tunavuka mipaka. Tunapochukua zaka na sadaka tunaila, tumevuka mipaka, kwa sababu hiyo imewekwa wakifu kwa ajili ya nini?
Bwana.
Ya Bwana. Lakini ya pili, sasa ya pili ni hata kuchukua. Amevuka mpaka akachukua vile vitu. Unaona? Alivyochukua vitu vilivyotengwa kwa ajili ya uangamivu, yani kwa ajili ya Bwana, si ndio? Hatua ya tatu akaviiba, hakuchukua kwa ridhaa, unaona? Lakini nyingine akadanganya. Unaona? Hakujitokeza kama yeye ndo alikuwa na shida, hakujitokeza. Hatua ya mwisho hata kuweka katika vile vingine vilivyokuwa kwake. Unaona?
Akachanganya.
Akachanganya. Kwa hiyo hiyo ni shida ambayo Akani aliingia. Na tutaangalia huko mbele tuone kiburi chake na jinsi ambavyo shetani alimjaza kiburi sana, na yeye alijua ya kwamba hatajulikana. Lakini Mungu ni Mungu anayechunguza nini? Moyo na kuvijaribu viuno, na anampa mtu, anamlipa kila mmoja kwa kiasi cha matunda ya nini?
Moyo yake.
Ya matendo yake.
Asante sana kwa kuelezea juu ya dhambi ya huyu bwana ambaye anaitwa Akani.
Akani.
Sasa mada nyingi hili linatupeleka katika mada nyingine ambayo inaitwa chaguzi za majaliwa. Na hapa tunakuja kumuona Akani, lakini pia tunakuja kugusiwa na swala la Rahabu.
Rahabu.
Hapa kwenye swala la Akani, Akani anashuhudia wana wa Israeli, jeshi la Israeli linatoka kupigana huko, limepigwa, linahuzunika, linasikitika, lakini anapolishuhudia na anatambua yeye ndiye aliyekuwa msababishi, hasemi wala hafanyi kitu chochote. Na Yoshua anakuja anampatia maelezo kadhaa huyu Akani kwamba baada ya kufanya ile shughuli nzima ya kumtafuta na kumpata, lakini kabla haijafanyika shughuli yoyote ya kumtafuta wala kumpata, yani yeye hakuonyesha kama ana uchungu wowote wa kile kilichotokea wala uchungu wowote wa dhambi ile aliyoifanya, na akaonekana yuko very comfortable, hana shida yoyote.
Kilichotokea.
Na ndivyo ambavyo shetani anatufanya pale ambapo tunakosea na tunapoona hakuna madhara yoyote yametokea katika maisha yetu, tunaona kabisa hakuna haja hata ya kuitubia dhambi.
Anatujaza ujasiri. Hata ya kuomba msamaha.
Hakuna haja ya kuomba msamaha.
Nimezini sijapata mimba, sasa msamaha wa nini?
Msamaha wa nini?
Sijapata.
Unaona kabisa hakuna haja ya kufanya kitu chochote. Huyo ndivyo shetani ambavyo ni mjanja na ujanja wake ulivyo. Lakini baada ya kushughulika na kumtafuta na kufanya vyote hivyo, anakuja anaambiwa, Yoshua anamwambia huyu Akani kwamba kwanza inabidi umpatie utukufu, mpatie Mungu utukufu na kumheshimu.
Mungu.
Lakini jambo la pili, inabidi akiri kile ambacho amekifanya bila kuficha. Lakini inasikitisha kwamba Hakuna sehemu yoyote katika maandiko ambayo inathibitisha Akani kuonyesha toba ya kweli juu ya kile ambacho alikitenda.
Ya kweli. Alikitenda.
Na hii inatupelekea kuonyesha utofauti dhidi ya hawa watu wawili, Rahabu na Akani.
Rahabu na
Kwanza, mmoja tunamwona huyu Rahabu. Rahabu aliwachukua wapelelezi na kwenda kuwaweka darini, akawaficha ili wasije wakauawa. Umeona? Lakini huyu Akani, utofauti na Rahabu, yeye anachukua vitu vya Mungu na ambavyo vimewekwa marufuku kushikwa au kubebwa, na anaenda anavificha Yoshua asivione.
Alichukua vitu. Asivione.
Lakini kuna jambo lingine hapa la pili. Tunamuona huyu Rahabu anaonyesha wema kwa wapelelezi wa Israeli na anawasaidia, lakini huyu mwingine analeta shida katika taifa la Israeli.
Kwa la Israeli.
Lakini jambo la mwisho kabisa, huyu Rahabu anaweka agano na wana wa Israeli, lakini Akani analivunja agano la wana wa Israeli.
Anavunja agano wa Israeli.
Na utofauti mwingine ambao ningeuongezea, Rahabu alikuwa ni kahaba.
Huyu alikuwa mwanajeshi.
Lakini huyu Akani alikuwa mwanajeshi aliyeaminika wa jeshi la Mungu.
Mwanajeshi. La Mungu.
Tunaweza tukasema, tukiondolea masuala ya kijeshi, tunaweza tukasema alikuwa ni mchungaji au alikuwa shemasi au alikuwa kiongozi katika kanisa. Alitambua kabisa kila kitu alichokuwa anakifanya. Ndio inakuja lile neno ambalo Yesu alisema, hawa watoza washuru tunaowaona na makahaba watatutangulia katika ufalme wa mbinguni.
Ufalme wa mbinguni.
Huyu Akani alikuwa na chance na uelewa wote juu ya Mungu, lakini Rahabu alikuwa na uelewa mdogo tu, sio mkubwa sana kuhusu Mungu, lakini alifanya mambo makubwa ya kulinda taifa la Mungu. Lakini Akani akalipoteza taifa la Mungu. Mada nyingine inasema mlango wa matumaini. Karibu kaka Ima.
Mlango wa matumaini hapa tunakutana na bonde moja linaitwa bonde la Akori.
Akori.
Bonde la Akori manake ni bonde la taabu.
Bonde la taabu.
Bonde la taabu. Nadhani hapa sasa ndo matumaini tena yanaibuka upya ya wana wa Israeli. Baada sasa ya kufanya process zote, kosa limejulikana, aliyehusika amejulikana, na vyote na adhabu ikatolewa. Najua Akani alikuwa na nafasi kubwa sana ambayo Mungu alimpatia ili ya kwamba atubu. Maana tangazo lilitoka kwa taifa lote kwamba jamani, aliyevunja agano ajitokeze. Hakujitokeza. Tangazo hilo limetolewa. Angejitokeza pale Akani angekuwa salama.
Ingekuwa salama.
Unaona? Sasa hilo tangazo limetoka hapo kwenye taifa, linakuja sasa kwenye kabila. Kabila hatokei. Haya, ukoo hautokei, mpaka familia. Kwenye familia sasa mpaka mtu mmoja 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 mpaka anakuja, hajatokea.
Mmoja bado hajatokea. Ila dhambi inatufanya tuwe na kiburi.
Mbaya sana, kwa sababu yeye na wazo lake na shetani alikuwa anamdanganya kwamba hautajulikana. Unaona, hautafanya nini? Hautatambulika. Mpaka hatua ya mwisho sasa inakuja ndo anajitokeza akiwa amechelewa kabisa. Kikombe kwake kimejaa. Na hivyo aliangamizwa katika bonde hili la Akori, yeye na familia yake na vitu vingine vyote.
Yake.
Yaani ona, ndio maana pia kiongozi wa familia anaweza akaleta kosa litakalo gharimu familia yote.
Familia yote.
Yaani kosa la baba linaweza likagharimu watoto hadi wajukuu. Kosa la mama linaweza likagharimu watoto. Japokuwa kwa Kora kuna watoto waliokataa kuwa upande wa nani? Wa baba yao. Kwa hiyo ni kwamba ni hatari sana adui akitokea kwenye familia, akitokea ndani. Maana unaweza ukajua ni rafiki yako tu, kumbe ndo adui. Kwa hiyo hapa sasa ambapo tunaangalia mlango wa matumaini katika bonde la Akori, baada ya kufanya maangamizo hayo na kutubu kwa taifa la Israeli, ikamlilia Bwana na Bwana akamuomba sasa tena aungane nao awasaidie katika vita. Ndipo sasa wanaibuka kuelekea kupigana tena na Ai. Sasa Ai alijua Ai tuliwapiga mara ya kwanza, hata sasa hivi tutafanyaje?
Tutawapiga.
Akarudia mbinu zake zile za kawaida. Lakini sasa taifa la Israeli lilikuwa na mwenye vita ambaye alikuwa anapigana Kwa niaba yao. Na hapa naeleza sasa, hapa ndipo Mungu pia aliacha sana vita ipiganwe kijeshi. Yaani hakuingilia muujiza ile waziwazi kama kwenye Mambo ya Nyakati anavyoonyesha ile 20, wale walioungana juu ya mfalme Yehoshafati yule.
Hakuonyesha muujiza wa waziwazi.
Kwamba waliviziana wao wenyewe, wakapigana wao wenyewe.
Wakapigana.
Wana wa Israeli wanafika pale wanamsifu Bwana, washakufa na kuchukua mateka. Kwa hiyo unakuta hapa iliachwa vita, Bwana aliwaongoza, lakini vita ilishindwa kijeshi. Kwa hiyo watu wa Ai wakashindwa na matumaini yakaendelea kuwepo kwa taifa lile. Kwa hiyo hapa pia Mungu aliendelea, japokuwa aliacha kijeshi ipiganwe, lakini bado alikuwa anamuonyesha Yoshua ushindi ni kwa kutii neno la nani?
Amen. La Mungu.
La Mungu, na kutokuvunja agano. Kwa hiyo ndio ulikuwa ushindi na ujasiri wa taifa la Israeli, kwamba ukivunja tu agano umeshindwa.
Amen. Umekwenda.
Kwa hiyo ushindi wetu hata sisi katika dhambi, katika majaribu, unategemea utii kwa neno la nani?
La Mungu.
La Mungu. Bila kuwa una utii kwa neno la Bwana, hatuna ushindi mpendwa katika sehemu yoyote ile.
Ile.
Hata tukiwa vizuri, tunaimba, tunahubiri, si ndio?
Amen.
Tunahubiri, tunatembelea watu, tunawatia moyo, lakini kama hatuna utiifu katika neno la Bwana, bado hatutapata ushindi. Ushindi wetu ni kutii neno la Bwana. Asante.
Amen. Mada ya mwisho kabisa katika juma hili inasema shahidi wa nguvu ya Mungu. Hapa tunakuja kuona dosari ambayo inapatikana kwa Yoshua. Yoshua baada ya mambo haya kutokea, Yoshua anakuja kusema maneno kama ambayo waliyasema wana wa Israeli.
Waisraeli.
Walisemaje maneno hayo wana wa Israeli? Wakasema, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba. Kwani mmetutoa huko na kututia katika bara hii ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote.
Wote.
Yaani wao wanaangalia njaa tu, wana bole.
Bora wafie kwenye masufuria ya nyama.
Na Yoshua naye anakuja anasema maneno kama haya. Anasemaje? Anasema hivi: Bwana, kwa nini umewavusha watu hawa mto wa Yordan ili kututia katika mkono wa Waamori na kutuangamiza? Laiti tungalikuwa radhi kukaa ng'ambo ya Yordan.
Ya Yordan. Yaani naona bora tusirithi nchi, tukae tu huku kwa amani.
Kwamba yani Mungu kuwavusha na kufanya vyote hivyo, kwamba ingekuwa bora. Lakini ninachokifurahia kwa Yoshua, Yoshua baadaye anarudi na anakuja anaeleza hapa, natamani ninukuu hapa ilivyoandikwa.
Ndio.
Hata hivyo, muda mfupi baada ya hapo, anaonyesha kusikitishwa kwake kutokana na madhara ambayo jina na sifa ya Mungu itapata kutokana na kushindwa.
Ya Mungu.
Kwa hiyo ni kwamba hawa wana wa Israeli wao walikuwa wanalalamika kwa ajili ya chakula na kwa ajili tu ya nafsi yao. Lakini huyu Yoshua of course analalamika haya, lakini halalamiki tu bure, anasikitishwa kwamba kwa nini jina lako liaibishwe kiasi hiko, kwamba wewe uliyetushindia, uliyetufanyia mambo makubwa kule kabla ya Yordan, huku mbele uje uaibishwe hivi.
Liaibishwa.
Mimi ninaumizwa sana kwa ajili ya hii. Kwa hiyo sentensi yake ilikuwa na utofauti huo na hii sentensi ya wana wa Israel. Pale ambapo tunashuhudia nguvu za Mungu zikifanyika katika maisha yetu, pale tunaposhuhudia jina la Mungu likikuzwa katika maisha yetu, hatutakubali jina lake liaibishwe tena. Tutatamani siku zote jina lake Mungu liwe juu na liendelee kukuzwa. Natamani wewe pia leo uamue kutokuliruhusu jina la Mungu liaibishwe. Maisha yako, pale unapokaa, pale ulipo, katika sehemu unapopita, kila mahali unapopita, amua leo kutokuruhusu jina la Mungu liaibishwe. Karibu Kaka Ima kwa chochote ambacho unahitaji kuongezea wakati tunaelekea mwisho kabisa
Mimi nianzie tu hapo kwa Yoshua. Uchungu wa Yoshua ni juu ya sifa na jina la Mungu, kwamba yale mataifa yote yalimjua Mungu wa mbinguni, kwamba ni Mungu wa vita ambaye hashindwi.
Naam.
Na mengine wanasema kabisa mioyo yao ilikuwa inayeyuka kama watu wa Yeriko. Ujasiri hawakuwa nao kusimama mbele ya nini? Ya Israeli.
Ya Israel.
Sasa kilio cha Yoshua ni kwamba vipi yale mataifa yakisikia tumepigwa na Ai? Si watakuja Mungu atuzunguke watuue?
Atuue. Yeah.
Kwa nini jina lako liaibike na sifa yako iharibike? Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa ni maumivu makubwa ndani yake. Sio kwa ajili ya wao wamepigwa, lakini vipi kwenye jina la Bwana? Unaona?
Amen. Amen.
Yani sio, yani hata sisi katika maisha yetu, katika kutenda, tutende ili jina la Bwana lifanyaje? Litukuzwe. Na kitu kingine cha kujifunza cha muhimu sana ni kuhusiana na hii dhambi ya Akani.
Amen.
Imetukuta wengi sana kwenye maisha yetu. Kuna sehemu ambapo tumeingia katika shida, lakini wakati ambapo Mungu alituhitaji tutubu, tulishindwa sana kabisa kuitikia, si ndio?
Tukapuuzia.
Bwana anatupatia leo fursa nyingi sana.
Amen.
Mahubiri yanahubiriwa kila kona, ukisikiliza redio, si ndio? Ukisikilia wapi kuna mahubiri yanayohubiriwa, na yote yanatutaka turejee. Kila Sabato tukienda, kila Jumapili tukienda kanisani, si ndio? Tunahubiriwa, lakini kuna dhambi ambayo tumeikumbatia tu, kwa sababu tunajua mzee wa kanisa hatanijua, mchungaji hatanijua, mashemasi hawatajua, kwa hiyo kanisa halitajua, kwa hiyo haliwezi kunifuta ushirika. Unaendelea kuenjoy nayo. Kuna siku ambapo tone la mwisho litadondoka kwenye kikombe chako, nacho kitajaa.
Amen.
Nafasi hiyo ya kutubu itakuwa imeondoka kabisa. Sasa mimi nikuombe tu kwamba tunayo nafasi hii, kwamba hii nafasi tunayo, tukatubu. Tukatubu.
Amen.
Hasa hiyo ni dhambi kama hii ya Akani ya kutamani, yani dhambi ya kutokuamini, dhambi ya kumuona Mungu kana kwamba ni mbaya, ametuzuia kuenjoy baadhi ya vitu. Kumbe ni vizuri na ni bora kama alivyozani Hawa pamoja na huyu Akani kwamba mbona Mungu ametaka nyara hizi nzuri ale yeye, kwa nini viwe wakifu kwake? Akavitamani. Sasa dhambi ya tamaa ndiyo itatupeleka mbali. Mimi ombi tu langu kwa mtazamaji na msikilizaji ni kwamba tutubu kila dhambi tunayokuwa nayo. Unapoenda kanisani unasikiliza hubiri, tubu. Mungu ni Mungu anayechunguza moyo, ndio anayehubiri hajui. Hata Yoshua hakujua kama ni Akani, lakini Mungu alijua na alimuonyesha mpaka dakika ya mwisho, ikawa namna hiyo. Kwa hiyo tutubu na tuendelee kumrejea Bwana, na Bwana atatusaidia, atatuponya.
Amen. Amen. Asante sana. Natamani nisome nukuu hapa kutoka katika kitabu cha Wazee na Manabii sehemu ya pili ambacho kimeandikwa na Ellen G. White, ukurasa wa 139 na 140. Imeandikwa, dhambi ya kuficha iliyosababisha uangamivu wa Akani ilikuwa ni chimbuko lake katika tamaa, ambayo katika dhambi zote ni moja iliyo ya kawaida mno na inayochukuliwa kwa wepesi mno.
Kwa wepesi.
Maneno ya hatari sana haya.
Yeah. Kwamba
Hii dhambi ndiyo tunayoichukulia kirahisi sana, kutamani, na tunaamua kuchukua vitu vya Mungu, nachukua zaka ya Mungu unachanganya na vitu vyako. Jambo la hatari sana. Mungu atusaidie tubadilike.
Amen.
Mungu akubariki sana. Basi tupate ombi. Karibu kaka.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako lipewe sifa. Asante kutufundisha leo kupitia Akani. Sisi pamoja na wasikilizaji na watu wengine tusaidie Bwana tusifikie hatua hii, bali tukawe wepesi kurejea kwako na kufanya toba ya kweli. Na hivyo Bwana utusamee tulipochanganya na kuchukua vitakatifu vyako tukatumia katika matumizi yetu ya kawaida. Na hivyo tusaidie kukiri mbele yako na ukatusamee, utuandae kwa ajili ya uzima wa milele.
Amen.
Uwabariki wasikilizaji na watazamaji katika jina lako Yesu Kristo. Amina.
Amina. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, ikiwa unabarikiwa na video hizi, kumbuka kushare na watu wengine, kuwa mwinjilisti wa kidijitali. Lakini pia gusa alama hapa chini iliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele kuhakikisha kwamba unapata jumbe zote pale tunapoweka video zetu katika channel hii. Mungu akubariki sana mpaka wiki ijayo. Asante.
Amina.